Saa hizi mambo ambayo tunapambana nayo na ndo nataka niasisitize sana ni mental stress. Watu wako na mental stress kwa sababu nyota zao zimeharibiwa, mambo hayaendi. Baba ako pale kwa ibada yuadaiwa, kichwa hakiko, kimechoka. Mental stress ndio kitu inaumiza watu saa hizi. Watu wanaenda barabarani wakiongea peke yao kwa sababu ya mental stress. Nyota zimeharibiwa. Uliza watu wengi watakwambia oh, nina hii nina hii, lakini ukiangalia mwishoni ni mental stress ako nayo. Akili iko hovyo kabisa, akili imeharibika. Sijui kama hiyo lugha sawa, lakini Waingereza waita mental stress. Mawazo imejaa watu, vitu haviendi vile wanataka. Unaenda kanisani uambie Mungu anaenda kufungua mlango yako, unasema amen, unatoka nje hali ni ile ile, mlango haijafungwa tu, imepigwa mpaka padlock 4. Ile mlango imesemekana mental stress. Sasa unalala usiku mzima ukihesabu mabati, ukija kupata usingizi ni saa 7, saa 9 watakana uamke uende kazi, usingizi wenyewe hujapata vizuri. Kwa sababu gani? Nyota yako imefungwa. Watu wanaibiana nyota. Usipoangalia nyota yako ikaondoka, utabaki kwa mental stress, utahangaika, utaanza kuuliza mbona watu wengine wanajibiwa na wewe hujibiwi. It is your right time kwa jina la Yesu Kristo, nyota yako ikaweze kufunguliwa in Jesus mighty name. Nyota yako, kila aliyeibiwa nyota, ninaomba Bwana akaweze kuifungua, na Mungu awabariki. Somo la nyota ni ndefu na najua leo mmekuwa na ibada, sikutaka kuwachosha sana. Huyu ni Reverend Adam Hajji. Mungu awabariki. Amen.